For the Maa vote in Narok County got underway today, with Governor Samuel Tunai launching his re-election bid in what appeared to be a show of might in Narok town. The governor, who is hoping to retain his position using the ruling Jubilee ticket, also used the opportunity to campaign for President Uhuru Kenyatta in an event attended by more than 10 legislators. And as our senior reporter Chris Thairu tells us, Tunai's main challenger, Patrick Ntutu, held a parallel meeting in Suswa in what political pundits say is a dress rehearsal for the August 8th poll.
With 140 days to the August 8th elections, Narok Governor Samuel Tunai kicked off his official campaigns by launching his re-election bid at Narok Stadium. Thousands of his supporters, including 10 legislators allied to the ruling Jubilee Party, thronged the stadium. The leaders painted Narok town in Jubilee colors as they campaigned for the re-election of President Uhuru Kenyatta.
Tuungane sote tarehe 8 mwezi wa 8, tuseme ni Uhuru tena, Jubilee na Tunai tena Narok.
Hakuna siku hata moja tumemuita gavana wenu kuja kusikiza mashtaka na tukapata kuwa mambo yale yanasemwa ni ya kweli. Hiyo ni fitina ya waongo.
Tukifika pale 2017 August, tunasema Narok ni Jubilee.
Ile uongo jamii ya Maasai wamekuwa wakidanganywa na mambo ya hadithi, mambo ya ambaye inasemekana na haiko, tumekataa tukiwa jamii ya Maasai na makabila zingine ambaye siko katika kaunti yetu.
The MPs took a swipe at their rivals in the opposition, faulting their record in government.
Tunataka kuambia wanasa, msijinase na mashamba, hebu jinase na maendeleo na mtuonyeshe ni nini mnataka kufanyia Wakenya.
Watu wanne ndume nne wanapigania kiti moja na wote wanaenda ile mchezo watu walikuwa wanacheza, nani ataketi kwanza, nani ataketi wawili. Na saa hiyo sisi hawajui ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta na William Ruto wamelenga juu, safari yao ni ya kwenda mbele mbele mbele.
Hawajui chama ni gani, hawajui sera ni gani. Hawa ni watu naweza kunasa mtu kweli?
With 267,000 registered voters as per the 2013 voter registers, Tunai says he will use his achievement of uniting all communities in Narok County as well as his development track record to seek re-election.
Enda kwa kufikia kina mama na tukaweza kuwasaidia ili wafanye biashara zao, watake kuwa umaskini na waweze kujitegemea. Sawa sawa. Na hivyo hivyo ndio tumefanya kwa vijana. Mnajua tumefika katika hizo wodi, tumetambua vijana, tumewapatia pesa ya empowerment.
60 kilometers away from Narok town, at Dukamoja Trading Center, Patrick Ntutu, who is seeking to unseat Tunai, held a major rally there with Bomet Governor Isaac Ruto turning up to lend his support for the first-time legislator.
Iko chama cha mashinani kuhakikisha maendeleo imekuja mashinani.
Tunataka tu uongozi safi ambayo inajali maslahi ya mwananchi anayekaa mashinani.
Those who spoke here accused Governor Tunai of allegedly misusing public funds to launch his bid.
Wengine ambao wamezoea kukula mali yetu ya Narok County, leo walikuwa na launching yao Narok Stadium. Nyinyi wananchi, mumewahi kusikia ati mtu ako kiti ana launch? Iko kweli?
Kenya mzima inategemea Narok Mara kwa mambo ya revenue ya Kenya. Kwa nini watu wa Narok bado wanaumia na umaskini tele?
Governor Tunai and Ntutu fell out due to control of huge revenue at the Masai Mara Game Reserve. Given that so far no one is challenging Governor Tunai for the Jubilee ticket, he is at least assured that his name will be on the ballot come the 8th of August. But he'll still have to face stiff competition from CCM aspirant Patrick Ntutu as well as the ODM aspirant Joseph Musuni. Chris Thairu, KTN News in Narok County.